الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala Jawharil Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tukiwa ukurasa wa 37, ikiwa bado tunaendelea na mlango wetu katika kuelezea baada ya kumaliza kuelezea taqidu maanawiyu, taqidu lafdhiyu, tuliona maelezo ya taqidu lafdhiyu kwa maana kujifunga kwa matamshi, matamshi kwa ufupi, matamshi kuto kukaa sawa katika sentence, ambayo kuna maneno yamechelewa ambayo haki yake ilikuwa ni kuwahi, ama maneno yamewahi haki yake ilikuwa ni kuchelewa, ama kuondoshwa baadhi ya maneno ambayo ndo tunasema taqdimun ma huwa haquhu ta'khirun, wa ta'khiru ma huwa haquhu taqdimun wal hadh. Tukatoa maelezo kuhusiana na masala hayo na mifano, tukatoa maana ya taqidu lafdhiyu. Na haya ni maneno yanapatikana katika mashairi, katika Qur'ani, katika hadithi. Lazima uwe makini katika kufahamu maneno yaliyotangulia haki yake ni kuchelewa, na yaliyochelewa haki yake ni ilikuwa ni kutangulia, ili uzirudishe sentence katika usawa. Au maneno yapo lakini yameondoshwa, hayakutamkwa. Na tukajaribu kutoa baadhi ya mifano ambayo Mola alijalia tuitoe, na kama kuna sehemu haikufahamika basi ni vizuri mtu aweze kuuliza ili tupate kwenda sambamba. Leo sasa tuna somo muhimu sana na tutaisoma tu kwa ufupi. Ni somo ambalo linaelezea taqidu maanawi, kujifunga kwa maana. Kama tulivyoona kuna kujifunga kwa maneno, lakini pia kuna kujifunga kimaana, maana zinakuwa zimejifunga. Ama taqidu maanawi, na ama tunapoelezea kujifunga kimaana, maana zinakuwa zimejifunga katika ibara, katika sentence. Fahuwa, na huko kujifunga kimaana, an yadha ash-shairu kalima, ni mfano ni kwamba mshairi aweke neno. Anaweza kuwa sio mshairi, zaka Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, Mtume kwenye hadithi na maneno ya Waarabu ipo hiyo, lakini fi ghairi maanaha al-asli, lakini ile neno limekaa pale, sio katika maana yake ya asili. Mfano, fasalu ahla al-qarya, mtizama Qur'ani inasema waulize watu wa kijiji. Fasalu al-qarya, imekuja fasalu al-qarya, uliza kijiji. Kijiji kwa kawaida hakiulizwi, wanaulizwa watu walioko ndani ya kijiji. Unaona vitu kama hivi. Sasa hizi ni maana zinakuwa zimefungwa, unatakiwa uzifungue. Na hii ni Qur'ani kwa kweli inakuwa ina mambo mengi, au hadithi. Kuna Qur'ani utakuta mfano Mwenyezi Mungu anasema wawajadaka dhalan fahada. Ukitafsiri bila kufungua maana zilizofungwa hapo, waweza kusema kwamba tumekuta umepotea kisha tukakuongoza. Kwamba Muhammad tumekuta umepotea kisha tukakuongoza. Hapa kumbe hujafahamu, hapo kuna maana zimezofungwa, ndio hii tunasema taqidu maanawi, kufungwa kwa maana. Kwa hiyo ili uende vizuri katika tafsiri ni kwamba ni vizuri ujue namna kuzifungua zile maana zilizofungwa na mtindo wa maneno yalivyokuja uyajue. Kwa hiyo Sheikh anasema Kabla tujaingia katika shairi letu, ni kwamba tunaelezea kufafanua taaqidu maanawi ni mambo muhimu sana, kama vile tulivyoona kule katika taaqidu lafdhiyu. Kama hautojua kuyafungua maneno yaliyofungwa, utapata tabu sana kufasiri vitabu, utapata tabu kufasiri Qur'ani, utapata tabu kufasiri hadithi, utapata tabu kufasiri kila kitu kinahusiana na maneno ya Kiarabu, mpaka ujue namna kufungua. Na vitu vya kufungua ndio hayo mambo usome ilmu ya nahwu, usome sarfu, usome fiqhi, usome usuli fiqhi, usome vitu mbalimbali, ufahamu usuli tafsiri, ufahamu vitu vingi, mantiki usome. Hizi zote ni silaha za kusaidia kuyafungua maneno. Kwa kama tumevyosema, taaqidu maanawi ni nini? Fahuwa an yadha ash-shairu kalima, ni mshairi aweke neno fi ghairi maanaha al-asli, nje ya maana yake asili. Hatta samia yakhtalitu alayhi al-amru, mpaka yule msikilizaji anakuwa anababaika, hajui kilichokusudiwa ni nini. Kama kule tulivyoona musarraj katika ule ubeti kule nyuma. Kwa lazima muende mkafanye takhrij. Sasa ni masuala ya kutuliza akili. Sasa katika Qur'ani unakuta kuna kitu kinaitwa mujmal, au katika hadithi mujmal. Lazima vitu kama hivi unakuta maana pia zinakuwa zimejifunga, zinakuwa kuna maana nyingi, lazima utulize akili katika kuyaendea mambo kama haya. Kwa Kiswahili ili upate kufahamu maneno kama haya ni kwamba mfano kujifunga kwa maana kwa lugha ya Kiswahili. Sisi tumeshazoea kwamba mtu anapokuwa hali ni kutafuta kukonda. Yani mimi sili ili nikonde. Kiswahili hapa umenyoosha, hapa inakuwa maana umeikunjua. Lakini ukisema hivi mimi sili ili ninenepe, tayari umeshafunga maana. Imeendana kinyume na kanuni ya jinsi sisi tunavyofahamu kwamba mtu huwa hali ili akonde. Wewe unaposema kwamba hauli ili unenepe, hapa tayari umeshafunga ili neno kunenepa kwa kutokula, umeshaleta kuifunga maana ambayo ile inayojulikana. Kwa hiyo nenda taratibu, kwa sababu kila watu na maneno yao. Unaweza kukuta unaleta shida. Katika ubeti huu ambao tunaosoma hivi sasa, saatlubu bu'da dari ankum, ambao ndio shekhe katika kitabu chetu anaeleza, saatlubu bu'da dari ankum litaqrubu wataskubu ainaya dumua litajmuda. Kabla hatujaendelea kusoma katika fafanuzi katika kitabu chetu, ni kwamba huyu bwana hapa alikuwa anaelezea kwamba yeye anataka kusafiri. Yani ana saatlubu bu'da dar, yani mimi nitatafuta mji wa mbali, yani ana saatrukukum, kwamba mimi nitakuacheni nyie ndugu zangu, wa usafiru ila biladin baida, taenda katika miji ya mbali. Haya, sasa limadha yatrukuhum wa yusafiru ila biladi baida, sababu ni nini? Kwa nini anawaacha ndugu zake na kwa nini anakwenda miji ya mbali? Kama alivyosema saatlubu bu'da dari ankum, kwa nini? Liyabtaidu, ili awe mbali, ili awe mbali na ndugu zake. Liai sabab, ni kwa sababu gani? Yabtaidu, anajitenga awe mbali. Akishakuwa mbali na vipenzi vyake na ndugu yake na ndugu zake, ili apate kulia kwa huzuni. Wale ndugu zake wakiona anahuzunika, ndio nafasiri ubeti huo ili ufahamu. Watamwonea huruma, watarudi, watakuja. Ndio aliposema saatlubu bu'da dari ankum litakrubu, yani nitatafuta sehemu ya mbali niende huko ili nilie, niwe nahuzunika kwa kuwa niko mbali na nyinyi. Kwa kuwa mnanipenda na mnanihurumia, mtakuja, mtakuwa karibu yangu, mtanifuata. Wahum yaktaribuna, na wao watamsogelea, watakuwa karibu. Haya, wakishamsogelea, madha yahduthu, kitu gani kitatokea? Idha iktarabu, wale ndugu zake aliowaacha wakiwa karibu naye, yafrahu, atafanyeje? Atafurahi. Sasa huu ubeti utata umeanzia hapa, shika hapo.
Tunasoma ubeti huo katika kitabu chetu, anasema saatlubu bu'da dari ankum litakrubu wataskubu, tafafanua ndio hiyo aina ya dumua litajmuda. Unaona neno litajmuda hilo, ili upate litajmuda, ili upate kutokulia make aljumud kama tulivyosema, mshkila umekuja, almushkilatu huna fi qawlihi litajmuda. Mushkila hapa kama tulivyosema upo katika neno litajmuda. Lazima sasa tuangalie ma maana tajmudu laini. Tajmudu laini ni nini? Ukavu wa macho. Jumudu laini katika Kiarabu ukisikia jumudu laini, yani ukavu wa macho, maanahu adamul bukaa fi waqti iradati albukaa, yani adamul bukaa fi waqti iradati albukaa ni kutokulia katika wakati unahitajika kulia. Sasa neno limelokuja kuleta shida katika kuharibu mtiririko wa maneno hapo, kuja kufunga maana ni hiyo litaji muda, ili upate kutokulia. Yani hapo ilikuwa ili ufurahi ndugu zako wakija, ili ni furahi au ili ufurahi. Litakrubu, ili mpate kuwa karibu ndugu zangu, liafrah, ili ni furaha. Ilikuwa neno likae hapo ni furaha, lakini haikuja hivyo. Huu ni ufafanuzi ninaokupa. Ndio hapo anasema saatlubu bu'da dari ankum litakrubu, mimi nitakuwa mbali na nyinyi ili vipenzi wangu nyie mfanyeje? Mpate kuwa karibu na mimi, mnijie. Wakisha kuja, idha qtarabu yafrahu, ndiyo maana yake kwamba ana saabtaidu ankum likai taktaribu, mimi nitakuwa mbali na nyinyi, tajitenga ili mje. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Mkisha kuja basi mimi nitafurahi. Na maana kwamba pale abtaid, kwa maana kwamba saatlubu bu'da ankum litakrubu, kwa maana pale nitapokuwa mbali na nyie, sasa nimeshaondoka. Fa indama abtaidu ankum, pindi nitapokuwa mbali na nyinyi, ash'uru bilhuzni, nitahisi huzuni, kwa sababu mtu yoyote siku zote anapotengana na vipenzi wake lazima ahuzunike. Fa abki, kwa nitalia. Na ndiyo maana hapa wataskuba ainaya dumua, yani tasubbu, anna sababna almaa sabba, tasubbu aini bidumui, kule kitendo cha kuwa mbali na nyinyi nitalia. Lakini fa idha qtarabtum minni, mtaponisogelea mimi sintolia tena, afrahu, nitafurahi. Fa atawaqafu anil bukai, na nitanyamaza kulia. Hadha almaana albayt, huu ndio maana hii bait unasema saatlubu bu'da dari ankum litakrubu wataskuba ainaya dumua litajmuda. Hii ndio maana ya ubeti uliokuwa unakusudia. Sasa nadhani tumeelewa neno hilo litajmuda ndio limeleta shida hapo kwenye, ilikuwa sio mahala pake kukaa hapo, ilikuwa ni hiyo ile mahala ikae neno furaha, litafrah, ili upate kufuraha, au liafrah, ili nipate kufurahi. Sasa tutafsiri kwenye kitabu chetu baada tu ya maelezo hayo ya kawaida, tumeyatoa ya kwangu kama ya kwangu. Sasa kwenye kitabu chetu amesema hivi: saatlubu bu'da dari ankum litakrabu wataskubu ainaya dumua. Sheikh ameanza kutafsiri neno hilo, piga mstari hapo, wataskubu ainaya dumua, na humwaika humwaga macho yangu machozi, macho yangu mawili machozi. Ameanza kutafsiri wataskubu ainaya dumua kwenye kitabu chetu Shekhe. Sasa Shekhe ana tafsiri ya maneno. Nini maana wataskubu ainaya dumua? Kaanza kutafsiri katika ajizi huku mwisho wa ubeti, Alafu ndo atarudi huku mbele. Anasema jala sakba dumui, ameweka au amejalia kumwaika machozi. Hapo aliposema wataskubu ainaya dumua, jala sakba dumui, amejalia kumwagika machozi. Kinayata ni fumbo, amma yalzamu, kwa yale ambayo hulazimu, Firaka al-ahibba, pale wapenzi wanapotengana. Minal kaabati wal huzni, kutokana na huzuni ya ndani ya moyo na huzuni ya ndani ya uso inaudhihirika. Yani siku zote mtu anapotengana na vipenzi vyake hulia. Rudi sasa huku, saatlubu bu'da dari ankum, sawa, ninataka kuwa mbali na nyinyi, yani kwa maana najitenga kuwa mbali na nyinyi. Ninapojitenga kuwa mbali na nyinyi, kwa maana tunapoachana, wataskubu, achana hiyo litakrabu, utakuja kuunganisha baadaye hiyo. Wataskubu ainaya dumua, macho yangu hubuguja machozi kwa huzuni. Ndio hicho shekhe alichokuwa anasema hapo. Kwa hapo tumebakia na nini? Litakrabu, litajmuda. Tumebakia na maneno mawili hapo, litakrabu, litajmuda. Ina maana hapo tumesha tafsiri wataskubu ainaya dumua saatlubu bu'da dari, kwa maana ya kwamba shekhe anasema jala sakbu dumui, amejalia kumwagika machozi, kinaya ni fumbo, amma yalzamu, kwa yote yanayolazimu firaka al-ahibba min al-kaabati wal-huzun, pale mtu anapotengana na ndugu zake na vipenzi wake huwa hujaa huzuni. Maana kaaba al-huzuni ni maana moja, lakini al-kaaba ni huzuni ya ndani ya nafsi, al-huzun ni huzuni ambayo inadhihirika sana mpaka kwenye uso. Mtu akikutizama tu anaona kwamba wewe ukahuzunika, ana jambo. Wa aswaba, na hapa amepatia. Sheikh akamalizia neno hilo la mwisho sasa kufasiri litajmuda. Unaona, akasema lakinahu, lakini yeye mshairi akhtaa, amekosea. Kakosea nini? Fi jali jumudi laini, katika kuweka jumudu laini kinaya kuwa eti ni fumbo, ama yujibu talaqi, katika yale yanayopelekea katika kukutana na kipenzi chako, minal farahi wa sururi, furaha na furaha ndani ya moyo, wa sururi na furaha ya nje ya moyo. Unaona ile sehemu litajmuda, ili ufurahi, ilikuwa ni sehemu ya kukaa furaha, kaweka sehemu ambayo ya mwenye kutaka kulia lakini hali hapo. Sasa ndio kama umeelewa ubeti huu, kaisha maliza hapo, ndio ubeti maana yake ulikuwa unakusudia hivyo. Anasema fa inna intiqala, hakika kuhama kule, kuhama kule, min kutoka jumudu laini, kuwa kukavu kwa macho, ila bukhuliha, kwenda katika ule ubakhili wake, ubakhili wa macho, bidumui, kutokana na kutokulia, hali iradatil bukaa, katika hali ya kutaka kulia. Hii hapa wa hiya halatul huzn, nayo ni hali ya huzuni. Hapo neno limekaa vibaya. La ila ma qasadahu, si hakwenda katika yale ambayo aliyokuwa yakusudia, minasururi, ambayo kutana na furaha, alhasili, ambayo ipatikanayo au aliyoipata, bilmulaqati, kwa kutana ndugu zake. Kwa hapo ilikuwa neno litajmuda ikae sasa neno au kitendo cha kufurahi, lakini kimewekwa kitendo cha mtu mwenye kutaka kulia lakini halii. Sasa ni sawa mtu useme ninakonda ili ninenepe, auoni kama naacha kula ili ninenepe. Kanuni utakuwa umeharibu kusema ukiacha kula ili unenepe, kwa sababu kanuni ukiacha kula ili ukonde. Ina maana yeye sasa mahala pa kukaa sasa furaha kaweka litaji muda, ambao ndio Sheikh anasema hapana, hapa imekaa mahala ambapo sio sahihi. Kama imeeleweka hapo. Saatlubu bu'da dari, nimetoa maelezo. Ankum, natafuta kusafiri kutoka nitengane na nyinyi, lakini wakati huo naachana na nyinyi. Wataskubu lainaya, macho yangu yanamimina dumua, machozi. Lakini litakrabu, ili siku mtapokuja kukutana na mimi. Mnaona bwana, kama maelezo niliyotoa, litakrabu, siku mtapokuja kukutana na mimi nitaacha kulia, nitakuwa na furaha. Lakini yeye kasema litajmuda, macho yangu badala ya kutoa machozi hayatotoa machozi, yataganda. Kosa hilo ambalo limekuja kukanganya taakidul maanawi. Kwa hiyo inatakiwa sasa wewe unyooshe hizi ibara, Uzipatie moja kwa moja, yani kilichokuwa kinakusudiwa ni nini na kitu gani hapo imekuja kufunga maana na unatakiwa uifungue. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kuanza kama tulivyosema, wazada ba'dhum alkhulusu min kathrati takrari wa tatabu alidhafat. Tutakuja kusoma